Wamebebwa na refa, wamebebwa na refa. Hata mechi ya juzi na Simba wamebebwa na refa. Simba refa hatupendi bwana.
Kwa nini hawapendi?
Yaani Yanga haipendi na kila mtu. Yanga haipendi na kila mtu.
Kila mtu haipendi Yanga.
Tunalijua hilo.
Naona JKT wameona bora wafuate sehemu yenu mshangilie kwa pamoja.
Na ndio maana wamekuja. Na ndio maana wamekuja, lengo lao limetimia.
Hii ishara ya Yanga Princess kufungwa tarehe 19 itakuwaje?
Tunawafunga Simba. Tunawafunga Simba tarehe 19.
Na hii nyimbo wamebeba mmeitunga hapa hapa.
Wamebebwa, wamebebwa. Wamebebwa, wamebebwa. Wamebebwa, wamebebwa.
Mambo vipi?
Wamebebwa, wamebebwa.
Ukiona kibegi cha makombe?
Kibegi cha makombe kwani wamebeba wao?
Kibegi cha makombe umekiona?
Hamna kombe wanachukua, wamechukua kombe gani? Kombe gani wamechukua?
Kwa nini mnasema Yanga wamebebwa?
Wamebebwa JKT, hujaona?
Kwa nini?
Haikuwa free kick ile pale, wamepewa free kick hapo. Wametengenezewa kabisa.
Mambo vipi?
Hali tete.
Hali tete goli moja kaka.
Mmefungwa.
Goli moja naona hali tete.
Mmefungwa.
Si tuko vizuri. Watu walitegemea JKT na ubora wake. Tutakula goli 7, mwisho siku goli moja tu. Kwa sisi tuko vizuri. Na ukiangalia nimempelekea, unaambia ulimi umemtoka ndala hapa. Yaani isingekuwa sadaka lao ile foul huko. Tulikuwa tunatoka buyu buyu, mwisho siku tungeingia kwenye 18 za penalti hapa miguu ya mtu mzima kaka.
Nimeona kibegi cha makombe hapa.
Kibegi cha makombe hao watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi furaha yao kuona Yanga Princess imekosa kombe, wamepata watu wengine. Sasa we muulize mtu kabeba kibegi cha makombe, muulize kwenye ngao ya jamii kakamata nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu, alafu mtu anabeba begi la vikombe.
Kibegi cha makombe akiwahusu.
Kaka, kinawahusu nini sasa? Mtu kakamata nafasi ya tatu, yani hata kwenye makamu wa rais haumo, yani kutoka rais JKT, we makamu wa rais Yanga, yani yeye hata kwenye makamu wa rais hayumo, hapo anabeba kibegi cha makombe. Yani wako unamuona
Tunataka kaka zao tarehe 19, tunataka baba zao kaka zao tunawataka sisi tarehe 19 waje. Hii wamekuja, tunataka kaka zao sasa tuwaonyeshe.
Wanasema kwamba wao tarehe 19 wanakwenda kuwafunika kwa mpira.
Wameanza kutoa visare vijana washaanza kushona wao, tunawaoa tarehe 19 wasubirie.
Haikutishi?
Ilitisha ipi? Wale wakuungaunga madunduka wakuungaunga wasubirie tarehe 19 wacheze.
Kwa nini hawatishi?
Hawatutishi utopolo, hawatutishi, hawatutishi.
Ila JKT leo wamewatisha.
Hajatutisha maana Wamemtisha nani?
Wamemtisha nani kaka? Wamemtisha nani?
Wabeba kivipi?
Wamemtisha nani?
Wewe ile ukiangalia ni faulu. Ile ukiangalia ile pale ni faulu. Sio faulu ile.
Bereko FC, Bereko FC.
Waje tunawataka kaka zao. Hizo kaka zao hizo. Tunawasubiri.
Vipi?
Safi mambo. Yaani sisi haya mazingira kwanza ya huu uwanja na mazingira yao ambayo wanayaandaa yana changamoto kubwa sana. Sawa, mambo ya nje ya uwanja yako mengi sana. Ila sisi wana Yanga ni wastaarabu. Tumeonesha nini? Tumeonesha fair. Unanisikia? Tumeonesha fair. Unaona washikaji wamekuja, walikuja kwa shari. Tukajipanga, tukaambia wanangu wakija hapa tunacheza nao. Tunaonesha nini? Air flat, tuna fair play. Sawa, lakini wao hawakuja kwa lengo hilo. Kwa tumemaliza kwa amani, tumewapongeza, tunajua wazi kwamba wamebebwa na sio tu wao, wanaobebwa ni wengi, ila hamna shida. Mpira unachezwa wapi? Kwenye pichi. Mpira unachezwa wapi? Kwenye pichi. Hayo tu.
Hapa nimesikia nyimbo mtoto kautaka.
Sio wanatuambia sisi, wale kuna watu wanawaimbia.
Mtoto kautaka.
Kwani wewe hujui kama alitunga nani? Kwani wewe hujui kwamba huo wimbo alitunga nani? Wewe hujui na aliyoimbia wewe mjui. Kwa hiyo sisi walikuja
Muona Diamond na nyimbo anaupenda.
Anaupenda kwa sababu anajua kwamba kuna watu ambao wanautaka. Yaani kila dozi ambayo anaitoa Yanga maana yake ni mtoto kautaka.
Kuna mtu unaona anautaka tarehe zijazo?
Wengi. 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 Tarehe 19, sawa, na wengine wote wanaofuata baada ya hapo wanautaka.
Kweli?
Kwa hiyo wale wamekuja kutuongezea hamasa kwamba tarehe 19 kuna mtoto kafanyaje? Kautaka. Hivyo.
Ngapi anaweza kautaka mtoto?
Mtoto anaweza akala ngapi?
Unatakiwa ujumulishe 5, unajumlisha na 2, unajumlisha na 1. Alafu zinaongezeka ngapi?
Wanaahirisha mechi.
Haya bwana.
Zinaongezeka
Sogezwa mbele.
Mechi
Sogezwa mbele. Utakwambia subiri uone.
Kwa nini?
Sogeza mbele, wanajua kinachokuta. Hapo mimi kitatokea cha kwao kaka zao. Wanasogeza mechi mbele.